Hali inazidi kuwa mbaya nchini Ukraine na ndio story kubwa duniani ambayo inaendelea kwa sasa, na tunafahamu fika kwamba kuna Watanzania wenzetu ambao wanaishi kule nchini Ukraine. Wengine wapo kwa ajili ya masomo, wengine kazi, wengine mambo mbalimbali ya muhimu ambayo yamewapeleka kule, wakiwemo hawa wanafunzi ambao walienda kusomea kule, huyu mtoto wa Monalisa ambaye anaitwa Sonia. Na siku ya jana Monalisa alishare ujumbe kupitia Instagram akionyesha ni namna gani alivyokuwa na wasiwasi juu ya mtoto wake. Yes, alisema kabisa tumbo la uzazi linamcheza, hakuna ndege, hakuna nini. Kwa hiyo alikuwa na wasiwasi juu ya mtoto wake kutokana na hivi vita ambavyo vinaendelea. Na watu wengi sana walikuwa wakimkejeli na kumwambia kwamba Yesu ulisema kwamba Tanzania hakuna chuo cha kumsomesha mtoto wako, na hata yeye pia kuna ile interview fulani ambayo watu waliikoti vibaya wakaizungumza vibaya kweli kweli, huku Mange Kimambi akimkejeli na kumwambia kwamba kwani kulikuwa na ulazima gani wa mtoto kumpeleka huko. Na ukiachana na hilo pia taarifa ya kuhusiana na hivi vita kwamba vitakuja kutokea wala sio ya jana na leo, ni ishu ambayo tayari ilitolewa tahadhari mapema. Wamarekani walisharudi kwao, kwa nini wewe usingemchukua mtoto wako? Kwa hiyo ndo mambo ambayo amekutana nayo Monalisa. Lakini sasa hivi niko na Sonia. Of course kupitia Instagram page yake kuna vitu ambavyo ameviposti kuashiria kabisa kwamba yeye hajapata shida yoyote wala madhara yoyote, ila tu anazidi kuambia watu wazidi kuomba. Lakini ukiachana na kwenye Instagram page yake posti ambazo ameziweka, ukirudi huku kwa Millard namuona interview kwa njia ya simu ameweza kufanyiwa na amezungumza kwa kirefu zaidi hali ilivyokuwa kule, namna ambavyo anajitahidi kupambana na hiyo hali, lakini kutafuta upenyo walau tu waweze kuvuka na kwenda nchi nyingine kwa usalama zaidi, huku akiwaomba wa serikali ya Tanzania pengine waweze kuwatumia usafiri, kwa sababu nchi nyingine kama India tayari walishatuma ndege kwa ajili ya kuwachukua wananchi wake wa kule India, kuwachukua waliokuwa Ukraine na kuwarudisha huko. Yaani ndege ambazo zinaruhusiwa kuingia sasa hivi Ukraine ni zile ambazo zinatumwa na serikali ama nchi husika kwenda kuwachukua watoto wao, na hata kwenda kuwachukua wananchi wao. Na hata siku ya jana pia nimeona comment nyingi watu wakiwa wanasema hivyo, kwa nini sasa Mama Samia usifanye kitu kama hiko? Kwa nini usitume ndege? Kwa sababu ndege za kule kule hazitoki na hauwezi ukapanda basi. Basi sawa inaweza ikakufikisha, lakini huwezi kupanda kwa sababu huwezi kujua lolote lile linaweza likakutokea. Wanarusha makombora popote pale, kwa kiusalama zaidi, yani hakuna usalama. Sasa huyu mtoto amesemaje? Kabla sijaenda kwenye mazungumzo yake kwa njia ya simu, ngoja nikupitishe hapa kwenye vitu ambavyo aliviandika kupitia Insta story yake. Sonia aliposti hiyo hapo bango, then akaandika help save Ukraine, add to story and help save Ukraine. Hii ni donation. Lakini akaposti ile nyingine ambayo Papa Francis, mkuu wa makanisa ya Katoliki duniani, alisema tuiombee Ukraine, na akatoa tarehe ya tarehe 2 ya mwezi wa 3, itakuwa ni Jumatano ya Majivu inaanza, basi ndo siku ambayo ya kuiombea nchi ya Ukraine. Kwa aliposti hiyo. Hii nyingine alijiposti picha yake Sonia, then akaandika thank you God for strengthening me and putting me in your right hand side. Surely the Lord is my shepherd, I shall not perish. Na hapa anamshukuru Mwenyezi Mungu wake kwa kumpa nguvu na kumweka katika mikono yake ama kwa kumweka salama, lakini pia anathibitisha kwamba Mungu ndiye mchungaji wake na wala hatopungukiwa na kitu. Kuna hii hapa Wolper aka comment kwake kwa Sonia akamwambia utakuwa sawa, tunakuombea na utarudi nyumbani salama toto. Okay, sali nasi tutakuombea. Akamtagi Monalisa pamoja na huyo Sonia. Then nyingine Sonia akaandika I am praying Squid Games in real life. Kondo hivyo bana. Kuna hii ya mwisho pia hapa nimetoka kuiona asubuhi hii, aliposti akaandika I am strong but I cry quickly. Ko ndo hivyo, hayo ndo mambo ambayo Sonia ameweza kuyaweka, na hii ni dhahiri kabisa kwamba yuko salama, kwa sababu asingeweza kuposti kitu chochote hapo, watu wangezidi kuwa na wasiwasi, maybe hadi simu imefanya nini, lakini wanakuambia kwamba wao wako ndani, hawaruhusiwi kutoka na mambo mengine kama hayo. Kwa wapo chini ya uangalizi, lakini zaidi wanatafuta namna ya kutoka mahali hapo na kwenda sehemu nyingine. Sasa Sonia kupitia mazungumzo yake ya simu amezungumza yafuatayo. Anakuambia kwamba hali si nzuri. Yeye kama Mtanzania ambaye amezoea kuishi nchi ya amani hajawahi kushuhudia mambo haya katika maisha yake, kwa sababu anaona ni mambo mapya kabisa, na kila mtu anakimbia, watu wananunua tu vyakula kwa wingi kwa sasa hivi. Yani ndio kitu ambacho ameambiwa, nunueni vyakula ujazeni ndani, kwa sababu haieleweki vita hii itaisha lini.
Na kuna issue fulani nilisoma akasema kwamba inaweza ikachukua hata siku 30 hadi mwezi mzima, unaona. Kwa wameambiwa wanunue vyakula kwa wingi, ma supermarket mengine tayari yameshafungwa, kwa unaona watu wanahofia, lakini watu pia wanatoa hela kwenye ma ATM waweze kuwa na balance kwenye, yani waweze kuwa na pocket ya kuwatosha kwa hizi siku, kwa sababu usipotoa sasa hivi huko kunapoendelea ma ATM nayo labda anaweza akafungwa, ma supermarket anaweza akafungwa. Kwa watu wanatoa hela, anakuambia hali ni tete, hatuwezi kwenda sehemu yoyote, wamefunga airports. Yani airport zote wamefunga na hakuna Bolt, hakuna basi, yani ipo hivyo. Kwa hiyo vitu vinatisha. Anakuambia kwamba tumeambiwa kwa kipindi hiki tukae ndani tutulie. Yani tumeambiwa tukae ndani tutulie, tumeambiwa tuchote maji, tuchaji simu zetu ziwe na za chaji za kutosha, kwa sababu umeme unaweza ukatokea lolote lile. Na anakuambia kutoka hapo alipo, yani mji ambao yuko yeye Sonia, ni kama 2 hours ili kufika kwenye hiyo boda ya Ukraine pamoja na Russia. Kwa hiyo ni karibu mno. Yani ni karibu mno kwa sehemu ambayo hiyo makombora yanarushwa zaidi. Yani ni karibu, anakuambia mji nilipo ni almost 2 hours kutoka Russia. Kwa hiyo tupo, yani tupo karibu na boda ya Ukraine na Russia. Kwa watu wanaogopa kweli kweli, yani Russia hiyo, yani watu wanaogopa, watu wanajaribu kumove kwenda karibu na boda za nchi nyingine. Yani vile mtu unakimbia kutafuta tena kwenda tu karibu na boda za nchi nyingine ili mradi tu uvuke kwa amani uende kwenda nchi nyingine. Kwa ndo hivyo anakuambia India wao wametuma ndege kuchukua watu wake. Kwa ndege zinazoingia ni hizo tu ambazo maybe serikali ya husika huko kutoka nchi nyingine imetuma ndege kwa ajili ya kuja kuchukua watu wake na issue nyingine kama hizo. Kwa hiyo kwa pale nchini hakuna ndege kabisa. Kwa hiyo possibility ya kuondoka hakuna kabisa, sababu ndege ndio usafiri ambao unategemewa zaidi. Kwa hakuna, na hauwezi kusafiri kwa basi kwa sababu lolote linaweza kukutokea. Anakuambia unaweza, of course unaweza, lakini kiusalama zaidi si afya, kwa sababu lolote ile inaweza ikatokea, wanalipua popote pale, hata kwenye basi inaweza ikatokea la kutokea huko. Kwa anakuambia bado tunaangalia namna ya wao kwenda nchi jirani, bana, yani wanaangalia namna ya wao kwenda nchi jirani, kuvuka boda kwenda nchi ambayo watakaa kwa amani kidogo, unaona, kama ndo wataweza kurudi Tanzania, kama ndo watakaa huko ili hali itulie, hatuelewi. Lakini ndo hivyo anakuambia kwamba chuo chake kina Watanzania wengi mno, yani hapo ambapo yeye anasoma, yani kuna Watanzania wengi. Kwa hiyo anakuambia ni maombi tu ndo yanatakiwa, Watanzania mtuombee, anakuambia Watanzania tuombeeni. Lakini pia akatoa hofu kwa wazazi wa watoto ambao wapo kule nchini Ukraine, especially katika chuo chake ambacho anakisoma. Anakuambia wazazi wetu msiwe na hofu, tunajaribu, tunapambana kuangalia namna, lakini pia serikali inaweza kutusaidia, inaweza ikatusaidia kama nchi nyingine zinavyofanya, yani kutuma vile usafiri, kutuma ndege kwa ajili ya kuchukua watu wao, ila yeye anakwambia wamepoteza kabisa matumaini na ishu nyingine kama hizo. Kwa hiyo huyu ni yeye Sonia anatuambia kule hali si shwari kabisa. Anatamani hata serikali ya Tanzania iweze hata kutuma basi ndege ziende kule kwa ajili ya kuwachukua watu wao wa kule, kwa sababu mambo si mambo tena, na hata wao pia hawawezi kukaa hapo. Ni kwamba tu wanachoangalia sasa hivi ni namna ya kuweza kusogea katika nchi nyingine, kwa waweze kuvuka salama kwenda nchi nyingine ili kulinda usalama wao na mambo mengine kama hayo. Nakwambia matumaini wamepoteza. Of course, kwa mtu ambaye hajawahi kushuhudia vitu kama hivyo, lazima hata pressure ikushuke kama sio kukupanda. Kwa hiyo ameomba tuwaombee, lakini zaidi ameiomba serikali iweze kutuma usafiri kama nchi nyingine ambazo zinafanya. Kwa sasa Sonia anatuambia kwamba bado hajaanza masomo yake rasmi yale ya accounting and auditing kama ambavyo alituambia anaenda kusomea kule. Badala yake imemlazimu sasa kusomea masomo ya lugha, kwa sababu kule lugha inayotumika ni ya huko iko huko Kiukraine, sijui ni kilugha gani, kwa anasomea masomo ya lugha hayo, lakini kuna masomo mengine kama hisabati, uchumi na kadhalika. Akimaliza hiyo kozi ya muda mfupi mwezi wa 9, basi ndo ataanza hiyo accounting and auditing yake. Kwa hiyo bado alikuwa kwenye kozi, short kozi fulani hivi ambayo ilimlazimu ama iliwalazimu wasome kwanza kabla ya kuanza masomo yao sasa hayo ya chuo kikuu. Kwa hiyo mambo hivi ndivyo yalivyo jamani huko nchini Ukraine, na taarifa bado zinaendelea kuripoti vifo mbalimbali vya wanajeshi, na nimeona taarifa nyingine inasema wanaume wa kule Ukraine wamekatazwa ama wamezuiliwa kukimbia. Wao ndio wanatakiwa wapigane.
Unaona eh? Yani wao ndo wanatakiwa wapiganie vizuri kabisa nchi yao, na sasa inakuwaje mnakimbia, mnataka tubaki na kina nani? Kwa hiyo ndo hivyo, na watu wengi sana walikuwa wanakimbia, ila wanaume wa nchini Ukraine wamekatazwa kuondoka, badala yake waipiganie nchi. Anyway, mtazamo wako ni upi kutokana na huyu Sonia ulivyomsikiliza akitueleza hali ya kule namna ilivyo, huku akihangaika kila mmoja kutafuta namna ya kuweza kuvuka ama kwenda katika nchi nyingine kwa ajili ya usalama zaidi, huku akiitaka serikali iweze kuwatumia usafiri kama India na nchi nyingine ambazo zinafanya kwa sasa. Drop comment yako hapo niambie mtazamo wako, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Mary Joseph nikutakia.